Pate kuyasikia maneno ya ujumbe wa neno la Mungu. Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa ajili ya mafundisho. Linafaa kwa mafundisho kwa ajili ya kukuonya, kukuelekeza na kukuadabisha. Nami ninajua wewe uliye mahali hapa ni mtoto wa Mungu, na neno hili litakufaa ili lipate yamkini wengine wataonywa na hili neno, wengine wataelekezwa, lakini wengine wataadabishwa. Ukisoma kwenye kitabu au Biblia ya Kiingereza, neno kuadabisha anasema ni kurebuke, maana yake ni kukemea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ina maana wengine wanakemewa na neno. Ninaomba ufungue Biblia yako katika kile kitabu cha Galatia wa kwanza. Ukisoma Wagalatia wa kwanza ile sura ya 3, nitakuendelea kusoma mpaka pale ambapo Roho wa Bwana ametamani tuweze kuyatafakari maneno ya ujumbe wa Mungu ambayo yanafaa leo kwa ajili ya kukufundisha, kukuonya na kukuadabisha. Neno la Bwana linasema namna hii: neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kuigeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine. Lakini wapo watu wawatabaishao na kuitaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo niliyohubiria, na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana ametamani siku ya leo tuyatafakari maneno haya ya ujumbe ambao Roho wa Bwana ametamani ninene na kanisa lake kupitia waraka huu wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Anaanza kwa salamu nzuri katika ule mstari wa 3 wa Galatia 1, anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anaendelea kusema kwenye salamu yake, ambaye alitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi hii ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Wapo wanadamu ambao wameendelea kuipenda dunia, wanaipenda dunia na mambo yake yote. Lakini Mtume Paulo aliyepewa neema ya kuijua dunia na kufunuliwa na Yesu Kristo anatuambia Yesu amekuja ili apate kutuokoa nafsi zetu. Ameitoa nafsi yake ife pale msalabani ili aweze kutuokoa na hii dunia. Bwana Yesu asifiwe, ambayo ni mbovu iliyopo sasa, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Lakini kitu ambacho kinamstaajabisha Mtume Paulo ni jinsi ambavyo Wakristo waliojua kweli wanamwacha upesi Yesu Kristo, yeye aliyetuita katika neema yake, na katika kumwacha wanageukia injili zingine, injili ambazo hazikupeleki kwa Kristo. Kwa mantiki hiyo, wale wote ambao wameigeukia injili tofauti na ile injili tuliyoipokea kwa mitume, wale Unasali au hausali, lakini injili unayoifuata kama ni ya namna nyingine yoyote, basi injili hiyo imekutoa katika kusudi la Kristo. Na hapa sizungumzi wale ambao hawataki kabisa kumwabudu Mungu, wale ambao wameamua kabisa kusema sisi tumechagua kwenda kuzimu. Maana wako watu kwa maisha wanayoishi wanasema sisi tunakwenda kuzimu, kwamba habari za Yesu hatutaki kusikia, maana tumeipenda dunia na mambo yaliyopo dunia. Lakini Mtume Paulo analia kwa ajili ya wale Wakristo wale ambao wanaifuata kweli, lakini katika kuifuata kweli wanaigeukia injili ya namna nyingine ambayo sio tuliyopokea kutoka kwa Kristo. Na ndio maana katika mstari wa 8 anazungumza akisema, lakini ijapokuwa sisi au malaika. Ina maana hata kama ni mtume unayemjua, hata kama unamjua ni mtakatifu au malaika akashuka akahubiri injili nyingine, Bwana Yesu asifiwe, sio kama hiyo tuliyoipokea kutoka kwa mitume, mtu huyo hata kama ni malaika kutoka mbinguni na alaaniwe. Maana yake tunatakiwa tuwe makini sana. Wako watu leo wamekuwa ni wepesi kukimbia wakisikia kuna miujiza, wanakimbilia miujiza. Injili ya miujiza haikuhubiriwa na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo wakisikia kuna maji ya upako, Bwana Yesu asifiwe, kuna udongo wa upako, kuna vitu vya upako, wanageukia injili hiyo. Injili hiyo haikuletwa na Yesu Kristo. Injili iliyoletwa na Yesu Kristo, tena iliyotanguliwa naye Yohana Mbatizaji, ni injili ya toba kwa ondoleo la dhambi. Kilichomfanya Yesu aje ulimwenguni si kwa ajili ya kuleta miujiza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja ulimwenguni ili apate kuokoa ulimwengu na dhambi zake. Kwa hiyo injili ya kwanza ambayo tumeipokea kwa Yesu Kristo ni kwa ajili ya dhambi, toba na ondoleo la dhambi, na kutufanya sisi kuwa wana wa Mungu tukitembea katika utakatifu. Kwa hiyo injili yoyote ambayo inakwambia kuenenda duniani kwa namna unavyopenda wewe haina shida. Injili isiyotaka kukuelekeza ya kwamba hii ni dhambi, hii acha, hii utapotea, hiyo injili hata kama inahubiriwa na malaika, hata kama inahubiriwa na watu wanaojiita wanajipako, injili hiyo haijatoka kwa Kristo, nayo ni injili nyingine ambayo haitakupeleka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bali ni injili iliyolenga kukupoteza wewe. Yesu hakuja kutujaza sisi na mapesa. Yesu hakuja kutujaza sisi na utajiri. Yesu amekuja kutupa uzima, kisha tuwe na uzima tele. Bwana Yesu asifiwe. Uzima tunaopata ndani ya Yesu Kristo ni zaidi ya pesa na utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana mji tulioandaliwa ni miji ambayo hakuna duniani mfano wake. Naliwahi kuambilia wakati fulani ya kwamba miji ile ni miji ambayo Biblia inasema malango yake yametengenezwa kwa lulu, barabara zake ni dhahabu safi. Haleluya! Tena mfano wake hakuna duniani. Leo tunatafuta injili ambazo zitatujaza pesa na kutupa mali, injili ambazo hazijatoka kwa Kristo Yesu. Baada ya kujazwa pesa na kupewa mali na vile unavyovitaka kuishi hapa duniani, maana kikubwa ambacho wanadamu wasio na akili wanachokitafuta ni kuishi katika dunia hii kwa fahari, kwa nafasi. Kila anachokitaka anakipata, yeye ndio anajiona amepata. Na ndio maana Biblia inasema ajisifue asijisifu kwa sababu anayo mali.
Asijisifu kwa sababu amesoma, asijisifu kwa sababu ya utawala au nguvu alionayo, ajisifu kwa sababu amemjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo katika vitu ambavyo nitakuona una akili kwenye dunia hii iliyo mbovu, iliyojaa dhambi, ni kujibidisha katika kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umjue huyu Kristo ni nani. Hiyo ndio elimu yenye maana kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo injili ya utakatifu ambao uijue kwa nini Yesu Kristo aliacha vyote. Unataka kuniambia kabla Yesu Kristo kulikuwa hakuna matajiri? Kabla Yesu Kristo kulikuwa hakuna mali? Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuta kuna matajiri wengi. Yesu amekuja kuna mali nyingi duniani. Lakini kilichomleta Yesu ni kwa sababu anaona wanadamu wanapotea wengi, pamoja na utajiri walionao, pamoja na mali zao walizonazo, hawendi mbinguni, wanakwenda jehanamu. Haleluya. Na ndio maana tajiri mmoja akamfuata Yesu akamwambia, Rabi, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Akamwambia, unazijua amri? Akasema, ndio, nazijua toka utotoni mwangu. Akasema, usiue, usiibe, usizini. Akasema, hizo nimezishika toka utotoni mwangu. Biblia inasema Yesu akampenda, akamwambia, umepungukiwa na jambo moja, nenda kauze vyote ulivyo navyo uwape masikini, kisha utakuwa na hazina mbinguni, alafu njoo unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliposikia hivyo akaondoka. Yesu akawageukia wanafunzi wake akawaambia, ni jinsi gani watu wanaotegemea mali, matajiri, itakavyokuwa ngumu kuingia mbinguni. Ni rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano, lakini si tajiri yule ambaye moyo wake umetegemea na kupenda mali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimuona tajiri yule, ni kweli anazijua amri, ni kweli amezishika, lakini akaiangalia hazina yake kule mbinguni, akaona hakuna kitu. Ina maana duniani hakufanya jambo lolote ambalo lingemwekea hazina mbinguni. Akamwambia, wewe ni tajiri wa duniani, lakini mbinguni hauna hazina. Kwa hiyo kikubwa unachotaka kukifanya, nenda kauze mali zako, na hizi mali usiwape matajiri wenzako, nenda kawape masikini kabisa. Alafu ukiwapa masikini, njoo nifuate, ndipo utakuwa na hazina mbinguni. Maana Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na roho yako itakapokuwepo. Sehemu yoyote ambayo umeweka hazina yako, pesa zako unatumia kwenye nini? Kama unatumia kwenye pombe pesa zako, ni lazima ujue hazina yako iko kuzimu. Kama pesa yako unaitumia kwenye uzinzi, lazima ujue hazina yako iko kuzimu. Kama pesa yako inatumika kwa ajili ya usherati na mambo ambayo si mazuri, basi ujue hazina yako imenona, iko kuzimu, na roho yako ndipo itakapokuwa. Lakini kama unatumia hazina yako uliyopewa na Bwana kwa ajili ya kusaidia yatima, wajane, masikini, kwa ajili ya kusapoti injili ya Bwana isonge mbele, ili wengi wafikiwe na injili, wengi waokolewe, jua hazina yako iko mbinguni na roho yako ndipo itakapokuwepo. Haleluya! Hakuna jinsi ambavyo Mungu anaweza akakuacha wewe unaitumia pesa yako kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu na akakuacha ukapotea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kuzungumza, tunao Wakristo wengi ambao wanaiacha injili ya wokovu, injili ya toba, wakifikiria kwamba injili hiyo imepitwa na wakati. Hiyo injili imeletwa na Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya! Na injili hiyo ndiyo injili pekee inayolenga kumpeleka mtu mbinguni. Injili za namna ya dunia hii Ni injili ambazo zinahubiriwa ili uweze kuifaidi dunia. Unaambiwa injili ya kubarikiwa, injili ya kupokea gari yako, injili ya kuokezwa. Hizo ni injili ambazo zinakupumbaza ili uendelee kufikiria kwamba dunia hii itakuwepo milele. Hakuna atakayeishi milele. Mimi na wewe ni mashahidi, walikuwepo wengi tuliowapenda, tena wengine wamefanya mambo makubwa kwenye historia ya maisha yetu, lakini hawapo, maana kila nafsi itaonja mauti. Haleluya! Kwa hiyo hata hivyo unavyovitafuta dunia hii ambavyo nafikiri ni vya maana, havina nafasi kwenye ulimwengu. Baada ya kufa ni hazina yako, ulitumiaje hii dunia? Haleluya! Ulitumikaje kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Uliweka hazina yako wapi? Na kama uliweka hazina yako sehemu isiyo sawasawa, basi huko ndipo utakapoenda. Lakini namtafakari huyu mwanadamu anaiacha Kristo kwa haraka. Watu wengi wanamwacha Kristo kwa haraka kwa sababu hawamjui Kristo. Na wakati mwingine sisi kama watumishi wa Mungu tunafikiri watu wanamjua Kristo, lakini ukweli tunahisi hawamjui Kristo. Kwa sababu kwa jinsi ambavyo ninamjua Kristo, kama ungekuwa unamjua Kristo usingemwacha kwa haraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika vitu ambavyo unaweza ukatafakari kwa haraka ni pamoja na maisha yetu ya hapa duniani. Yako mahusiano ya namna nyingi. Haleluya. Lakini mahusiano mengine ni mahusiano ambayo yanaweza kusababisha ukaachwa. Lakini yule aliyekuacha wakati mwingine anaweza akafika kwenye majuto, maana alikuwa hakujui vizuri. Unajua, usipomjua vizuri mke wako, haleluya, usipomjua vizuri mme wako, unaweza ukafikiri ya kwamba sio sahihi na unaweza ukamwacha, lakini siku utakapomwacha ukaenda kwengine, ndipo ukasema aha, sasa nimemjua yule ndiye alikuwa sahihi, huyu sasa ndio bomu kabisa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo Injili. Injili za namna ya dunia hii zina mvuto mwingi sana na zinavuta maelfu ya maelfu, na hizi injili ukiendelea kuzifuata, ubaya wake ni kwamba utashangaa siku umeshapotea kwamba injili ile haikuwa sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Kristo ni injili isiyo na mbwembwe, ni injili. Mimi na wakati mwingine namwangaliaga Yesu anapowafundisha wanafunzi wake, ninamuona anafundisha vitu vigumu kwa lugha nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kupitia nami. Amemaliza. Lakini ukiangalia hiyo ni injili ngumu sana. Mimi nilihitaji atumie kama lisali moja au na zaidi, Yesu aelezee kwa nini yeye ni njia, kweli na uzima, na kwa nini watu wamfuate yeye wasiwafuate wengine. Lakini yeye anasema tu mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu asipokuja kwangu kwa njia mimi hawezi kumwona Mungu. Haleluya. Hapa ni lazima wewe uwe umejaliwa na Mungu kuelewa maneno haya. Haleluya. Au nje hapo inabidi tena tuje wachungaji, walimu, wainjilisti waanze kukueleza, wakae na wewe kwa nini Yesu ni njia. Haleluya. Wengi wanaomwacha Yesu na kuigeukia injili nyingine ni kwa sababu kwanza hawajui injili ya kweli ni nini, lakini pili hawamjui huyo Yesu ni nani. Nadhani huyo Yesu kama angekuwa ameleta utajiri, yeye angekuwa ndio tajiri namba moja duniani, kwa sababu hili aonyeshe yeye ni mfano wa utajiri, ni lazima atuonyeshe alifanya nini duniani, alikuwa na mali gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuja kama mtu tajiri kuleta utajiri, hakuwa mfanyabiashara mkubwa. Haleluya.
Mwanasayansi mkubwa, Bwana Yesu asifiwe. Alizaliwa katika nyumba duni ya fundi seremala, na hata wengine wakamwambia huyu si mtoto wa fundi seremala, walimdharau hivyo, lakini ukweli alikuwa ni Mungu aliyeleta wokovu. Na Biblia inasema yeye alikuwa anaitwa Imanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Imanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi, yaani ni Mungu amekaa katikati yetu. Lakini kwa sababu ya akili zisizo sawasawa za wanadamu hawakuweza kujua ya kwamba tunaye Mungu, haleluya, ambaye anaishi katikati yetu. Wakamtemea mate, wakamdhihaki, hawakumsikiliza, lakini alikuwa ni Mungu katikati yetu. Lakini swali linakuja, hivi mwanadamu tunafikiri Mungu ni nani? Wakati mwingine ninafikiri hatujafundisha sawa sawa, au tunafundisha haujaelewa. Unategemea. Nikwambie neno kabisa linazungumza katika Mwanzo 1 mstari wa 26 hata ule mstari wa 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Katika neno hili sitegemei ukutane na Mungu anayetofautiana na mwanadamu. Si unanielewa vizuri? Haleluya. Kama Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, hivyo usitegemee kukutana na Mungu asiyefanana na mwanadamu. Haleluya. Wako watu wanaendelea kushangaa, nini Mungu kama mwanadamu? Biblia imeweka wazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu ndivyo alivyomuumba mwanadamu. Kwa hiyo wewe ukienda mbinguni hautakutana na kiumbe tofauti na mwanadamu, ila uwezo, mamlaka na utukufu wake ni zaidi ya viumbe vyote katika ulimwengu, ni zaidi ya falme zote katika ulimwengu, utukufu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mkubwa, lakini anafanana na mwanadamu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Mwanzo 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfinyanga mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa maana hiyo kuna mtu aliyeumbwa na Mungu. Biblia ya Kiingereza inatofautisha vizuri kuumba na kufinyanga. Kuumba ni kucreate. Kucreate, creation ni kukifanya kitu. Haleluya. Ni kukifanya kitu pasipokuwa na kitu. Yaani hauna kitu, unatengeneza kitu. Ule ndio uumbaji, ile ndio creation. Mwanadamu aliumbwa na Mungu pasipo Mungu akutafuta udongo, wala kutafuta jiwe, wala kutafuta chuma, wala kutafuta chochote. Alimuumba mwanadamu kutoka kwenye hakuna kitu, akatokea mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alimfinyanga mwanadamu kwa mavumbi. Ina maana kuna wanadamu wawili. Kuna yule ambaye aliumbwa au alikuwa created, ambaye alikuwa ni mfano wa Mungu. Yeye anafanana na Mungu kwa asili na hali yake ya rohoni. Wengine huwaga wanajiona kwenye ndoto. Yule unayemuona kwenye ndoto, yule ndiye ambaye hajafinywangwa kwenye udongo. Yule unayemuona wakati mwingine anafukuzwa na panya, anakimbia kwenye ndoto, yule ndiyo wewe uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Unafanana na wewe wa nje. Haleluya. Lakini hii ya nje ilifinyangwa ili yule wa ndani akae ndani atulie.
Haleluya! Kwa hiyo hiki cha nje si mfano wa Mungu, lakini kile kilicho ndani kinafanana na nje, lakini chenyewe ni roho, kimehifadhiwa ili mimi na wewe. Maana ukiwa katika roho huwezi kubeba simu, huwezi kubeba mic ukiwa katika roho. Tumepewa mwili ili tuweze kumiliki. Haleluya! Tumiliki na kutawala. Ili uweze kumiliki na kutawala duniani ni lazima uwe na mwili, lakini asili yake yule wa ndani ni roho. Haleluya! Wala yeye hahitaji tena vitu hivi. Ina maana ukishaacha mwili, mwili ukishakufa hautahitaji gari tena. Kitendo cha kutoka hapa mpaka Mwanza ni kitendo cha kuwaza dakika sekunde tu ushafika Mwanza. Yule wa rohoni hahitaji gari, si nitembee mpaka Mwanza, sijui masaa 12, hahitaji. Yeye akisema nataka kwenda Mwanza, sekunde tu yuko Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hahitaji pesa kwa sababu ana tumbo ali wala ali. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo hili ni kwa sababu tumepewa mwili. Haleluya. Na ndio maana tunasema ya kwamba hivi vya duniani tunavilingia na vina thamani kwa sababu ni tuna mwili. Tukiacha mwili havina thamani. Vyenye thamani ni vile ulivyoviweka mbinguni. Kama uliviweka kwenye hazina mbinguni, vile ndio vitakuwa na thamani kwako. Maana baada ya kuacha mwili huu, vile vya duniani tunavyovihangaikia havina thamani, bali vile katika ulimwengu wa roho ulivyoviweka kama hazina ndivyo vitakusaidia. Haleluya. Kwa hiyo mimi ninataka niongee na vijana hawa waliojibu pamoja na kanisa. Sitegemei kumwona Mungu tofauti na mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Ukisoma katika Ufunuo 4:6 mpaka 8, Biblia inaonyesha wenye uhai wa nne wanafanana na nani? Na hao Yohana alionyeshwa. Anasema, ukisoma mwenyewe, nitasoma kwa sehemu, wenye uhai wa nne wamejaa macho mbele na nyuma. Kuna mwanadamu ana macho mbele na nyuma? Haleluya. Ina maana wenye uhai wa nne hawafanani kabisa na mwanadamu. Wana macho mbele, wana macho na nyuma. Ili kuyaona ya nyuma hahitaji kugeuka, yote anaona mbele na nyuma anaona. Haleluya. Lakini wanasema yule mwenye uhai wale katika wale wanne, wa kwanza mfano wake ni simba. Yeye anafanana na simba. Soma Biblia. Anafanana na simba. Unaposema wenye uhai wanne wanainama, lazima uwe na picha. Kuna anafanana na simba wa kwanza. Haleluya. Na Biblia inasema wa pili anafanana na ndama, na mwenye uhai wa tatu uso wake ndio kama mwanadamu. Huku kwengine hatujaambiwa anafanana, lakini uso wake kama mwanadamu. Huyo ni watatu. Na wanne ni mfano wa tai au tai. Hawa ndio wenye uhai wa nne wanaosimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, na hawajafanana na mwanadamu. Anayefanana na mwanadamu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, katika viumbe vyote unavyoviona duniani, Mungu anajivunia mwanadamu na anampenda mwanadamu kwa sababu ni mfano wa sura yake, naye alimuumba kama yeye alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasoma katika Ezekieli 10 kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 14, na nikaruka mpaka 21 mpaka 22. Nikajiuliza, hawa makerubi, ninasikia habari za makerubi, hawa makerubi ni kina nani? Wanafananaje? Je, kuna viumbe vingine kule mbinguni vinafanana na mwanadamu zaidi ya Mungu? Nikajiuliza, nikaona ya kwamba na mwili wao mzima na maungo yao na mikono yao Na mabawa yao na magurudumu, wamejaa macho pande zote, hata magurudumu walionayo kuwa nayo na wale wanne. Ina maana hawa ni viumbe wenye magurudumu. Haleluya. Mwangalie jirani yako kama amelala, mwambie si wakati wa kulala, ni wakati wa kujifunza neno la Mungu ili ujue nani ni Mungu na Mungu kwa nini anampenda mwanadamu kupita upeo. Hawa makerubi wamejaa macho pande zote. Wenye uhai wanne wana macho mbele na nyuma. Hawa ni mbele, nyuma, kushoto, kulia, juu, chini, wenyewe wamejaa macho kote. Na miguu yao ni kama magurudumu. Na ukisoma mstari wa 13 anasema na magurudumu hayo yaliitwa kisulisuli, nami nilisikia. Kila mmoja alikuwa na nyuso nne. Kerubi mmoja hana uso mmoja. Maana unaweza ukasema nimemwona dokta amepita kwa sababu ana uso mmoja. Yeye ni lazima utuambie ulimuonaje, maana una nyuso nne. Haleluya. Utuambie uso wake wa kwanza ulimtambuaje, wa pili ulimtambuaje, wa tatu. Ana nyuso nne, na maana hapa ana uso, hapa ana uso, hapa ana uso, hapa ana uso. Hawa ni viumbe ambao hawafanani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kila mmoja alikuwa na nyuso nne. Uso wa kwanza aliokuwa nao ni uso wa kerubi. Biblia haituelezi uso wa kerubi unafananaje, lakini angesema unafanana na mwanadamu angekwambia unafanana, lakini akwambia uso wa kwanza alionao huyo mmoja ana nyuso nne. Uso wa kwanza ni uso wa kerubi. Uso wa pili ulikuwa kama wa mwanadamu, ina maana upande kama kerubi, upande kama mwanadamu. Haleluya. Na uso wa tatu ulikuwa kama simba, ina maana hapa kerubi, hapa mwanadamu, huku simba. Haleluya. Na uso wa nne ulikuwa kama tai, ina maana hapa mwanadamu, hapa kerubi, hapa simba, hapa tai. Ana uso nne na ana macho pande zote. Haleluya. Na magurudumu kama miguu yake. Kila mmoja ukisoma katika Ezekieli 10:21, kila mmoja alikuwa na nyuso nne na kila mmoja alikuwa na mabawa manne. Wenyewe sio kama malaika, wenyewe na mabawa manne, na mifano ya mikono ya damu ilikuwa chini ya mabawa. Katika hayo mabawa manne, chini ya mbawa zilitokea mikono kama ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vizuri kujua mbinguni kuna viumbe wa aina gani, nao wanafanana nani, na kwa nini Mungu anasema nalimuumba mwanadamu kwa mfano wetu. Na hivyo ndivyo utajua kwa nini Mungu aliamua kumwokoa mwanadamu. Ni kwa sababu amempoteza mtu anayefanana na yeye. Unapoenda baa kunywa pombe, lazima ujue ya kwamba unamkosea yeye aliyekuumba kwa mfano wako. Haleluya. Amekuumba, amekuthamini, lakini bado hutaki kusikia sheria na maagizo yake, na bado unageukia injili za namna ya dunia hii, lakini wewe ni mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipoendelea kusoma nikamwambia Mungu, ninataka nimjue serafi, maana nasikia makerubi, maserafi, wazee 24 na wenye uhai wanne, hawa nao wanafananaje? Nikaifungua Biblia yangu nikasoma katika Isaya ile 6 sura mstari wa 2 na ule mstari wa 6, anasema juu yake walisimama maserafi na kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Wale makerubi wana mabawa 4, hawa maserafi. Ukikutana na kiumbe ana mabawa 6, jua ni serafi. Usije ukatuambia hapo umeona malaika. Ukisema tu bawa 6, huyo jua ni serafi. Na mawili alifunika uso wake, na mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Kwa hiyo mengine anafunika uso, mengine anafunika miguu, alafu mengine anaruka. Ukisoma mstari wa 6, Isaya 6, pia alikuwa kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mikononi mwake. Ina maana pamoja na Mabawa sita alionayo, pia ana mikono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambayo alikuwa ameitwa ametwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Naye alikuwa na kaa la moto mikononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Kwa nini nakufundisha hivi? Ninakufundisha hivi ili ujue Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba ni kiumbe wa thamani sana, na yeye hawezi kujitofautisha na yeye, anafanana na yeye. Wewe ni mfano wa Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anajivunia wewe, na anajivunia kwa sababu moja kubwa, wewe hivyo ulivyo ndivyo alivyo na Mungu, na anakupenda. Yaani unavyojiona na miguu na mikono, kichwa, macho, pua, mdomo, nywele, kila vile ulivyo wewe unavyoonekana kwa mwanadamu, na ndivyo na Mungu anavyoonekana. Tofauti yake mimi na yeye, yeye amejaa utukufu. Haleluya! Utukufu ule uliomfunika Mungu kwa sababu ya ukuu wake na mamlaka yake ya kimungu alionayo, hauwezi kumtazama jinsi alivyo. Haleluya! Ukisoma katika Ufunuo ile 1 mstari ule wa 12 hata ule mstari wa 16, Biblia inasema Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, naye alipokuwa katika roho alipochukuliwa, anasema katika Ufunuo 1:12-6, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu katika matiti. Anazungumza aliyemwona. Kichwa chake ina maana ana miguu, Bwana Yesu asifiwe, ana kifua na ana kiuno. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, ana nywele na kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto akikutazama, na miguu yake ina maana na miguu kama ya shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba amesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Mstari wa 16, naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume na upanga mkali wenye makali mawili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua ling'aalo kwa nguvu zake. Nami nilipomwona, anasema nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, na maana na mkono wa kuume na mkono wa kushoto upo. Haleluya! Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Huyu ndio Alfa na Omega. Mstari wa 18 anasema, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninao funguo za mauti na kuzimu. Alimuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliyemwona sasa amejaa mamlaka, amejaa utukufu. Macho yake anasema yalikuwa ni kama moto. Haleluya. Uso wake uling'aa kama vile jua katika nguvu zake. Miguu yake imesuguliwa kama vile shaba safi sana. Haleluya. Nywele zake ni nyeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Naye alipomwona kwa sababu ya utukufu, Yohana amekaa na Yesu, Yohana ameishi na Yesu, Yohana alikuwa anakaa magotini pa Yesu. Haleluya. Walikuwa wakicheza na Yesu na kumtania pamoja na Petro, lakini leo anamkuta mbinguni amejaa utukufu wake.
Akaanguka chini kifudifudi kama amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana akamshika mkono wake wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Alipomshika ndipo akamwinua. Haleluya. Akamwambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, mimi ndio Alfa na Omega. Kwa nini nakufundisha hii? Ninakufundisha kwanza, tunao Wakristo wengi leo hata wanapoambiwa Yesu ni Mungu hawaelewi. Kuna watu wanategemea Yesu angekuja katika umbo vingine, labda ndio wangejua ni Mungu. Haleluya. Yesu ni Mungu. Yohana anatuambia hapo mwanzo palikuwepo na neno. Bwana Yesu asifiwe. Naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyu mwanzo alikuwa kwa Mungu. Ina maana hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, na huyu neno ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ina maana kitendo cha Yesu kuacha enzi na mamlaka mbinguni hakumbadilishi yeye kuwa ni Mungu, kwa sababu Yesu ukimtoa enzi ukatoa mamlaka na utukufu wake, ni mwanadamu kama wewe. Lakini enzi na mamlaka na utukufu wake akiwa naye, huwezi kumtazama, maana uso wake unang'aa kama jua, macho yake kama moto. Haleluya. Nywele zake ni nyeupe kama sufu na theluji. Amevaa mavazi meupe na ana mshipi umefungwa katika matiti, maana ni kifua, na miguu yake imeng'aa kama shaba safi. Ni maana amejaa utukufu, amejaa mamlaka, amejaa uweza, maana yeye ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Yohana anapotuambia hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, hakuna, anasema wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Sasa ninataka uone uweza na mamlaka aliyokuwa nao huyu neno ambaye alikaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipokuwa bado yuko kwenye enzi na mamlaka zake, hakuna kitu kilichofanyika duniani pasipo yeye. Vyote vilifanyika kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ndani ya Yesu mlikuwemo huo uzima. Haleluya! Ina maana ndani ya Yesu umo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Ndani ya Yesu umo uzima, na ndio maana ukimpata Yesu na kumpokea Yesu umeupata uzima wa milele. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba asipopitia kwa Yesu. Wewe ambaye umeacha dini, umeacha injili zingine, unamtafuta Yesu, umepata uzima. Asiye na Yesu amekwisha kupotea. Haijalishi uzuri wa dini yake, haijalishi injili anayoitumia, lakini ana Yesu Kristo, hana uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa mwanadamu, ndiyo, Mungu ni mwanadamu, anafanana na mwanadamu. Kwa hiyo kuwa kwake kama mwanadamu hakumshushi yeye kuwa Mungu. Aliamua kuacha enzi na mamlaka ambao mwanzo aliyatumia mamlaka alionayo na enzi alionayo kuvifanya hivi vyote vilivyokuwepo, na wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Alikuja ili aishi kama mwanadamu ili apate kumkomboa mwanadamu. Lakini haimaanishi basi kwa sababu ameamua kuishi kama mwanadamu Basi ndio tusimwamini, basi ndio tusimfuate, imetupasa kumfuata. Lakini kwa nini Wakristo wengi wanamwacha Yesu aliyewaita kwenye neema ya wokovu kwa haraka? Ni kwa sababu hawamjui Yesu ni nani. Hata wale waliomsulubisha hawakumjua. Kama wangekuwa wanajua wanamgusa Mungu, wangekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninataka nikwambie, kama wanadamu wengi wangemjua Kristo Yesu ni Mungu, wasingejihangaisha na mambo ya dunia, wangeacha vyote wamfuate Yesu. Leo tunao walokole wengi. Leo Januari ni moto kweli kweli, kesho Februari amepoa, ameanguka kabisa. Haleluya. Mke wangu alikuwa ananipa ushuhuda wa mtu mmoja, akaniambia nina ushuhuda wa mtu mmoja. Nikamwambia nani? Akaniambia huyu hapa. Yeye aliyekuja kanisani akashuhudia, akasema namshukuru Mungu kwa kweli, nimeacha vimini, nimeacha wigi, nimeacha kujiremba, nimeacha kujifanya hivi, nilikuwa ni mtu wa kujichubua, nimeacha suruali, nimeacha vyote, nimemfuata Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini alidumu ndani ya mwaka mmoja, akaacha vyote, akaifuata Injili tena namna nyingine. Lakini angekuwa anajua ni nani anayemfuata, asingemwacha. Yesu ni Mungu. Yohana alipata neema ya kumwona Yesu akiwa bila utukufu wake. Aliweza kucheza naye, walikaa magotini pake pamoja na Petro akitaniana na Yesu na kuambiana mambo mengi, lakini pia alichukuliwa katika roho akamuona Yesu akiwa katika utukufu wake. Alianguka chini akawa kama amekufa mpaka aliposhikwa. Maana ukimwona Yesu hautaweza kuamini kama ndio huyu Yesu tunayejua katika utukufu wake. Ili uweze kumwona Yesu, wanaosema wanamuona Yesu ni maana anaacha enzi na mamlaka na utukufu wake, lakini akija na enzi, na ndio maana Biblia inasema kila goti litapiga na ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Wako watu leo wengi wanasema wanavyosema juu ya Yesu, waache waseme, lakini Biblia inasema hiyo siku atakaposhuka katika enzi, utukufu na mamlaka, hata yule mchawi atasema atapiga goti, maana kila goti litapigwa na kila ulimi hautalazimishwa. Leo wanaosema sio Bwana watasema huyu ndio Mungu. Yesu ni Mungu. Hiyo siku hakuna atakayelazimishwa. Hata mzinzi unayemwona leo ni mzinzi wa kupindukia atasema Yesu ni Bwana, tena kwa kupiga magoti. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unaowaona hawataki kumkiri leo Yesu, watamkiri Yesu kipindi wameshachelewa, wakati ambapo milango ya neema na wokovu imefungwa. Watakapomwona anashuka katika enzi na mamlaka, ndivyo watakapopiga magoti, watasema hakika huyu ni mwana wa Mungu, tena ni Mungu. Mimi na wewe tumepata neema ya wokovu, tusiichezee. Haleluya. Tunapaswa kufanya bidii, maana tumempata yeye ambaye ndani yake ana uzima, na ule uzima ndio nuru ya wanadamu. Haleluya. Biblia inasema palitokea mtu katika Yohana 1 ukianza ule mstari wa 6, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, na mtu huyo aliyetumwa kutoka kwa Mungu jina lake ni Yohana. Huyo alikuja kwa ajili ya lengo moja tu, kwa ushuhuda, ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Yohana alikuja kwa ajili ya kumshuhudia huyo nuru ambaye ni Yesu. Lakini huyo Yohana mwenyewe hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Lakini kulikuwa na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kwa hiyo Yohana yeye alitumwa kutoka mbinguni, na lengo lake kubwa alitumwa ili kumtambulisha Ya kwamba yeye amtambulishe kwa wanadamu ili wanadamu waweze kumjua ya kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu, tena ndiye Mungu. Lakini Biblia inasema alikuwapo ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwepo, wala ulimwengu haukumtambua. Ulimwengu mpaka leo tunahangaika, hawamtambui Yesu ni nani. Mwanadamu anayemuona hamjui Yesu ni nani, na wala hajui nafasi ya Yesu kwenye maisha yake ya sasa na ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wanategemea kumwona Mungu katika mfano, sijui labda angekuja kwenye mfano wa nani? Mlitakaje kama simba? Mlitakaje katika hali gani? Hivi angeshuka kwenye utukufu wake angekaa na nani? Angekaa na nani? Iwapo kina Yohana wenyewe wanateswa kwa ajili ya Injili, wanaumia kwa ajili ya Injili, bado wanapelekwa kwenye roho, wanashindwa kumwangalia Yesu, wanaanguka, wanazimia. Wewe mwenye dhambi ungekaa na Yesu? Alikuja auondoe utukufu, enzi na mamlaka ili akae na wenye dhambi. Na anasema nilikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiwa katika enzi, mamlaka na utukufu wake akaji na wenye dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mbinguni chenye dhambi hakiingii. Ni kwa sababu asili ya uungu alionayo, utukufu, enzi na mamlaka hazimruhusu kukaa na wenye dhambi. Na ndio maana kabla hujaingia katika lango hilo utaulizwa, utaangaliwa, je, ni msafi kiasi gani? Biblia inasema hata ukionekana unalo doa, haujayafua mavazi yako kwa damu ya mwana-kondoo. Alituachilia damu yake ili tujioshe na dhambi zetu, ili tuwe safi. Ina maana kule hawaingii wenye dhambi. Alikuja duniani kuwatafuta wenye dhambi ili apate kuwasafisha kwa damu yake, ili wapate neema ya kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule mbinguni wenye dhambi hawaingii, vinyonge havitaingia, waoga hawaingii mbinguni. Haleluya. Waongo hawana nafasi mbinguni. Lakini huku duniani alipoacha enzi na mamlaka na utukufu wake, aliamua, alikaa na wazinzi, alikaa na walevi, alikaa na wapiga rushwa, madili, watoza ushuru, wengi tu alikaa nao, ili awaite, awaonyeshe kwamba yeye ni Mungu, waweze kuipokea. Lakini amepaa mbinguni, hakai na wenye dhambi huko, amewaita ili watubu. Bwana Yesu asifiwe.